Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa MTAVASSY TV Online, karibu sana. Kidogo kidogo tu nadhani ni mwendo mzuri pia tukitembea hivyo, mashallah. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza unaangalia channel yetu, gusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Nikwambia kitu, nataka nikujuze jambo adhimu sana. Nimeulizwa leo, je, mtu akiona katika usingizi wake kana kwamba ameteremkiwa na jini katika mwili wake, anajiona kana kwamba ana jini mwilini, anatembea fanya pilika zake, au anazungumza kwa lugha yake au kwa lugha isiyokuwa hiyo ambayo yeye amezoea kuzungumza. Nini hasa katika ndoto inajulisha jambo hili? Nisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani tukufu mifano mingi sana. Anasema kwenye Qur'ani hii tumekushapiga kila mfano. Sasa basi, hii itatujulisha nini hasa? Ndugu yangu, kama umeona ndoto inayomhusu jini, halafu jini akawa ameingia mwilini mwako, basi jitafakari. Kama una mpango wa kwenda katika mali ya riba, achana na hiyo pesa, mwisho wake ni mbaya na unavunja mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndoto hiyo hiyo inaweza ikaashiria kwamba wewe umeingia kwenye tabia ya ulaji wa riba moja kwa moja na hautotoka kwenye tabia hiyo. Aidha umekopa pesa ya riba na hujarudisha, kwa hivyo dhambi yake itaendelea kuzunguka kwako tu, na kwa sababu utakuwa umefanya dhuluma, basi utakuwa umepata dhambi. Lakini pia kama una mpango wa kuliendea jambo hilo, ndoto hii inaweza kukujuza kwamba wewe mpango unaouendea huo haumfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, achana nao. Lakini mwingine anaweza akaona ndoto hii na asiwe na tabia hiyo wala asiwe na mpango huo kabisa, lakini ndoto hii ikamjulisha kwamba wewe unafanya jambo na unawashirikisha baadhi ya marafiki ambao sio watu wema kwako na wala si watu wazuri, hawawezi kushauri vizuri katika mambo yako, kwani mtu ambaye anaingiwa na jini yeye huendeshwa, anakuwa controlled, anakuwa mwenye kupelekwa pelekwa na wao, anapelekwa kwenye kila jambo. Sasa hivyo kutoweza kujimiliki ni ishara ya kutaka ushauri kwao au kufanya jambo la namna hiyo. Hivyo basi wewe unaambiwa kwamba wewe mambo yako unafanya unawashirikisha baadhi ya watu ambao sio sahihi. Yaani hawa marafiki unaowashirikisha sio watu wanaofaa kushirikishwa katika mambo hayo, na chunga sana, kwani inawezekana kuna ambao wanaona kwamba wewe unaingia katika kipindi kibaya au unaelekea mwelekeo sio mzuri na unawashirikisha majambo yako, lakini hawakwambii kwamba ndugu, hilo baya usiliendee. Kwa hivyo basi, kwa mujibu huo, ndoto hii inaweza kuwa inakuonya. Kagua baadhi ya marafiki unaoishi nao, kagua marafiki, jamaa na ndugu zako uliokuwa nao karibu, kisha jitahidi sana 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 kuwa mbali na baadhi ya watu ambao unaona kabisa kwamba kila ninapomtaka ushauri hunielekeza katika jambo hili, na hili si jambo zuri. Na ukiona kwamba ni ngumu kwako, basi unaweza ukatuona kwa namba za simu hapo, mashallah. Lakini mtu mwingine anaweza kuwa ndoto hii ya kuwa anaingiwa na shetani, halafu mambo yake yakawa yanapinda kila siku, mipango inavurugika tu. Ndoto hii inamjulisha kwamba wewe mambo yako anaharibu shetani. Ndoto yako itakuwa inakujuza kwamba mashaitani wanakuharibia mambo, mambo yako hayaendi yakanyooka yakasimama sawa sawa. Kila unapotaka kufikia hali fulani hivi kimaendeleo, basi utarudi nyuma kwa njia yoyote. Hivyo nikwambie basi, kama wewe ni muhanga wa ndoto hizi mara kwa mara, basi hili ndilo linalokusumbua, hili ndilo linalokusumbua. Na Mwalimu Jafari Mtavasi, karibu kwenye kipindi kingine maridhawa cha tafsiri za ndoto. Ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.